Yesu asifiwe.
Amena.
Wababa, haleluya. Vijana, haleluya.
Amena.
Ndiyo, tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema kuwa hapa ili tuweze kusikia Mungu atazungumza nini, na kusihi utege masikio yako kwa muda huu ambao nimepewa ili kwamba tuweze kuzungumza neno la Mungu. Tungali na muda mzuri. Msimamizi alisema neno ambalo kila mtu alilisikia, kila mtu anajua kwenye anasimama, kila mtu anajua kwenye yuko. Usitoke kwenye yuko, ili kwamba usije ukapoteza hata kile ambacho unakuwa nacho. Haleluya. Tusome maandiko. Wasomaji, karibu tusome maandiko. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 verse ya kwanza hadi verse ya 4. Karibu tusomee.
Tunasoma kupitia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa baada ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Amen.
Amen.
Amen. Kwa Kiingereza.
1 Kings chapter 21, 1-4 says, Sometime later there was an incident involving a vineyard belonging to Naboth the Jezreelite. The vineyard was in Jezreel, close to the place of Ahab, king of Samaria. 2. Ahab said to Naboth, "Let me have your vineyard to use for a vegetable garden, since it is close to my place. In exchange, I will give you a better vineyard, or, if you prefer, I will pay you whatever it is worth." 3. But Naboth replied, "The Lord forbid that I should give you the inheritance of my ancestors." 4. So Ahab went home, sullen and angry because Naboth the Jezreelite had said, "I will not give you the inheritance of my ancestors." He lay on his bed, sulking, and refused to eat. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Tuna neno fupi tutaka tuzungumze hapa. Neno ambalo nasema urithi ni akiba. Urithi ni akiba. Urithi ni mali ambayo mtu anapewa na mzazi wake kabla hajakufa. Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa mashamba, inaweza kuwa sijui mali, inaweza kuwa kila kitu ambacho mzazi anaona hiki, mimi nataka nikufe, nahitaji niachie mtoto wangu haya na haya na haya. Haleluya. Na urithi inaweza kuwa tena ni maneno. Kama mzazi anataka aache familia, anaacha maneno. Anasema hawezi kupatia sijui shamba, magari, aiza pesa, aiza vitu labda ambavyo anakuwa navyo, aiza manyumba, ili kwamba vikusaidie katika maisha ya kesho. Anaweza akakuachia maneno mzazi, nakwambia mtoto wangu nataka kufa na kubariki, utakapokomaa au utakapoenda mbele ukafanikiwa kwa hili na hili na hili na hili. Haleluya. Huo ni urithi.
Yaani maneno ya baraka mzazi anakupa ili kwamba mbele ukafanikiwe katika njia zako. Amen. Biblia inasema hivi, kulikuwa kijana mmoja ambaye alikuwa yatima. Huyu kijana aliitwa Naboti. Naboti alikaa katika eneo la watu wenye mapesa, alikaa karibu na nyumba ya mfalme Ahabu. Imagine mtu huyu ni yatima na aende kuishi karibu na nyumba ya mfalme. Yawezekana labda huyu kijana nyumba yao au ilikuwa haina umaarufu, au ile nyumba ilikuwa ni kanyumba tu, sijui kama ni kanyasi au ni nyumba tu iko kawaida tu, lakini anajikuta amekwenda kuwekezwa urithi wake karibu na nyumba ya kifalme. Biblia inashuhudia, inasema Naboti alikuwa Myezreeli. Naboti aliachiwa urithi wake wa shamba, maana baba yake aliona hakuna kitu atamwachia, akamwachia kashamba, ka garden, ndio vile tunasema. Mwambie aka kashamba kakusaidie kwa siku zote ambazo utaishi, kama utaoa, kama utafanya chochote kile, kama utauzisha, kama utafanya nini, hii shamba ikusaidie katika maisha yako. Amen. Amen.
Amen.
Mzazi aliona hakuna kingine atampa, kamwachia kashamba. Huyu kijana akaanza kutumika ndani ya ile shamba. Biblia inashuhudia alikuwa amepanda bimboga mboga, bilengalenga, sijui kama ni Chinese au sukuma au mpiru, sijui. Alipanda katika lile shamba, na Biblia inashuhudia inasema lile shamba lilikuwa linanoga vizuri sana, lilikuwa linaonekana vizuri sana. Mazao ya ile shamba yalikuwa mazuri sana. Imagine kipindi mfalme anatembea, anazunguka, anapitia ile sehemu, anakuja kuona kale kashamba ni kazuri sana. Kijana wa watu anatia maji vizuri, yaani mimea iko green, iko sawa sawa. Sasa mfalme akatamani lile shamba, na neno la Mungu linasema hivi, aliondoka nyumbani kwake anakasirika na kusema hili shamba linaweza kuwa langu. Haleluya. Haleluya. Akasema hili shamba linaweza kuwa langu kwa sababu liko karibu na nyumba yangu, yaani kibambazi ndicho kinagawanya hili shamba na palace yangu. Akatamani kwamba aweze kuwa na lile shamba. Sasa jifikirie wewe kama mtu. Mfalme atamani kagarden kadogo, kama ilikuwa kama ni 5 meter square au 10 meter square sijui. Mfalme alikuwa na vitu vingi sana, alikuwa na utajiri mwingi sana, lakini katu kadogo tu kanamwangaisha, kadogo tu kanamkosesha amani. Anaenda nyumbani yeye ule kumsingizi na kuanza kufikiri vitu afanye namna gani kwa ajili ya ile shamba. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Haleluya. Naboti yuko nyumbani, hajui kinaendelea kwa mfalme, hajui. Maana ni urithi amepewa na huyu mzazi wake. Akamwambia, chunga hili shamba litakusaidia katika maisha yako. Lakini huku mfalme naye anatamani lile shamba kwamba angelichukua. Sasa mfalme anaposema kitu hakuna wa kusema no. Amen. Kwa sababu institution zote yeye ndiye anazisimamia.
Amen.
Akisema wakuue, ale wanakuua. Akisema wakufanye kibaya, wanafanya kibaya. Akisema wakufanye vizuri, wanafanya vizuri. Kwa sababu ni mfalme, yeye ndo iko kuho commandment ya kila kitu. Naboti yuko nyumbani, hajui kinaendelea, lakini kumbe njama zingine ziko zinaandaliwa huko nyuma ya pasia. Biblia inasema pia wakati huyu mke wa mfalme Ahabu alipokuja, huyu Yezebeli alikuta mume wake uso unakasirika, vitu vimebadilika, Hali siyo nzuri. Akamuuliza mumewe, bwana wangu, imekuwaje? Mbona naona hauchangamuki? Ni neno gani ambalo limefika? Je, kuna majeshi yamefika kutuvamia au kuna kitu gani ambacho kimeingia katika ufalme wako? Niambie mume wangu. Ahabu akaambia mke wake Yezebeli, akamwambia, unajua kwa kitu kadogo tu kananihangaisha. Ninapopita pale nyuma ya nyumba pale, nimeona kale ka garden pale, kale ka garden kangekuwa kitu. Ndio maana ninakasirika. Haleluya. Haleluya. Yezebeli akamwambia, yeah, haka ka kitu tu ka garden, mwanaume mzima. Aka ndo kanatuma unavimba, sijui una change sura, unaonekana sasa vile bugali yenye kulala. Wewe yuko hivi. Kamwambia, okay, kama ni hili shamba, okay, mie uniachie dili, mie ndadili na hili shamba, vitu vitaenda tu vizuri, hakuna problem. Mungu atume sana.
Huruma.
Sema hivi, urithi ni akiba. Urithi. Yezebeli kwa sababu alikuwa amekwisha kuwatapanya manabii, amewafukuza manabii wa Mungu, wakina Elia wamekimbia na wengine na wengine walikimbia. Huyu Yezebeli huyu ambaye alifanya vita, watumishi wa Mungu wakakimbia mji. Akamwambia mfalme, niachie hii dili, mimi na dili na hao huyu kijana, ndakuonesha jinsi tutafanya. Wewe tulia tu, nyamaza, uniachie hiyo kazi. Kweli huyo mama akaingia ndani ya business. Kaandaa mkutano mkubwa, akamwambia mume wako, unajua tutafanya nini? Tutafanya party au sherehe fulani. Na baada ya kufanya hiyo sherehe, mimi nitachukua vijana wawili, tutawapatia pesa, yani tutafanya corruption ili kwamba tuwaambie waje washuhudie hapa mbele ya mkutano kwenye party kwamba huyu kijana Naboti amemtukana Mungu, amemtukana Musa, amekutukana wewe mfalme, amesema maneno ABCD kwamba wewe haufai, na utaona chenye kitaendelea. Huyu Yezebeli akafanya vile, na kweli vitu vilifanyika. Kapatia watu pesa, vijana wakakuja kwenye mkutano, kaanza kucelebrate, wakacheza, wakapiga muziki, wakacheza, wakacheza. Kasema kinakosa kipindi cha ushuhuda. Sikia, Naboti alikuwa mle ndani, kwa sababu alialikwa, ndiye alikuwa mlengwa wa ile party, ili kwamba watu washuhudie kwamba Naboti amemtukana mfalme pamoja na sheria ya Musa. Naboti kwenye hajui chenye kinaendelea, party inaendelea, lakini kumbe yeye ndiye mlengwa wa ile party, hajui. Amen. Haleluya.
Amen.
Naboti akajikuta yuko mle ndani, lakini yeye ndiye mlengwa wa ile party. Watu wakasimama wakaanza kushuhudia, mnaonaje? Mmoja akasema ndiyo mfalme, Naboti, kijana mmoja Naboti siku moja alikutukana wewe, uko hivi uko hivi uko hivi. Watu anatukana mfalme. Mwingine akasimama, ndiyo huyu kijana hivi na hivi na hivi na hivi alitukana Musa, alibomoa sheria za Musa hivi na hivi. Kwa sababu ilikuwa ni sheria, mfalme akasimama na wale wengine wa bodyguard ambao walikuwa karibu akasema, mshikeni Naboti mumchukue mwende mkamuue. Mungu aturumie sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Naboti alikuwa amekataa. Biblia inasema alipewa pesa lakini alikataa. Alipewa mali ili kwamba aweze kusaidia ile shamba lakini haikuwezekana. Akasema hiki kitu amenipatia baba yangu, siwezi kukipatia mtu mwingine. Hiki ni kitu changu nimepewa, siwezi kukitoa kwa mtu mwingine. Nimeambiwa hivyo. Tutakupatia nusu ya ufalme. Na Bwana akasema never, mimi nimepewa, huu ni urithi wangu, nimepewa. Labda tutakupatia magari, sijui ujenge nyumba au ufanye kitu. Akasema mimi sita change, huu ni urithi nimepewa na baba yangu. Sema kama ni hivyo utaona sasa. Ndio sasa wakafanya hivyo, Naboti akajikuta ameuawa kwa sababu amekataa ku give up.
Amekataa kutoa ile shamba kwa mfalme, na ndipo alikwenda kuuawa kwa sababu alikataa kutoa urithi aliopewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wewe uko mahali hapa, kuna kitu ambacho umekipewa, kuna vitu ambavyo umevipewa, lakini sasa sijui unawaza nini, sijui mawazo yako yako wapi, ili kwamba uweze kusede au kutoa ule urithi ambao umekwenda kupewa. Mfalme alikuwa na tamaa, mfalme alikuwa na mawazo mabaya, mfalme alikuwa na hasira, mfalme alikuwa na nia mbaya kwa ajili ya huyu kijana, kwa sababu ya kitu kidogo tu ambacho kilikwenda kumkosesha amani. Na katika ulimwengu huu kuna vitu vingi ambavyo watu vinawakosesha watu amani. Utaona mtu haridhiki na kale kadogo kenye iko nako, haridhiki. Haleluya, haridhiki.
Amen.
Anaona yeye iko na kadogo, iko na vingi, anaangalia kwamba kale kadogo kenye uko nako kama ndo kazuri kushinda venye uko nayo. Au ungemwambia sasa, okay, kama unapenda hivi vyangu tu swap sasa, kamata hiki kadogo na mimi nikamata hivi. Sema hey, je, unakuya wapi? Watu hawariziki. Lakini mfalme aliona ni vema achukue haka kashamba kawe kijana Naboti. Nasema hivi, usikubali adui kukunyang'anya chenye uko nacho, maana urithi ni akiba. Kila ambacho umepewa wewe, kama wewe mtumishi wa Mungu, wewe kama wewe mama Mkristo ambaye unaenda mbinguni, usikubali mtu yeyote akuchukue kila ambacho ulichokipewa, maana yeye akishakibeba hataenda kukitumikisha vizuri, ataenda kivuruga vuruga, sijui ataona hakutoshea jasho, ataenda swati kuzisha kwenye cash converter chipa, na wewe uliuza 2000, yeye anaenda kupania 100. Nini? Hakuna jasho. Mungu atuombe sana.
Huruma.
Nasema shika ambacho umepewa, maana ni urithi ambao ulipewa kiweze kukusaidia katika maisha yako. Amen.
Amen.
Usiangalie huku na huku, lakini shika sana urithi. Unaona, urithi watu wanakamata ni kama vile vitu vya hivyo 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 hivyo, lakini ukishika hiki kitu na thamani yake kitaweza kusaidia katika maisha hapo mbele. Ile kidogo ambayo mzazi alikupatia akatema ikomate, yani akasema maneno juu ya baraka juu yako, inaweza kusaidia. Lakini kwa leo hatutayarishi, hatutengenezi mambo ya kesho. Tunaanza ona tu ya leo, hakuna vita, ni hivyo hivyo ni hivyo. Tunaanza ona mambo ya leo, hatuoni mambo ya kesho itakuwa namna gani. Unatengeneza kitu gani kwa ajili ya familia yako? Unatengeneza kitu gani kwa ajili ya watoto wako? Unatengeneza kitu gani kwa ajili sijui ya environment yako? Unatengeneza kitu gani? Ni urithi gani ambao uko unatengeneza baada ya kutoka hapa sijui Brisbane uende sijui Sydney? Unatengeneza nini utaacha hapa uende huko? Haleluya. Sijui kama mko mnanielewa vizuri. Huyu Yezreeli alijua kwamba baada ya kufa inabidi amwachie Naboti urithi, vitu ambavyo vitamsaidia. Na ni hivi hivi ambavyo shetani anakwenda kuvishambulia. Kila ambacho nakuwa nacho ndicho shetani anaona. Ndio maana Ufunuo unasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavichunga ili kwamba huyu adui asije akatoa taji yako. Adui anapanga mambo ya uongo ili uangamie. Adui anapanga uongo.
ili kwamba kuangushe. Anaona sijui kama wale alifika siku moja akafika kwako akaona uko strong, uko vizuri sawa sawa, shibabu, unajipanga sawa sawa, chama cha ule mwimbaji ujipange sawa sawa. Anakuja huku anaona huko kibambazi, anafika huku sitapita, anasema okay, anaenda kutengeneza uongo ili kwamba kuangusha. Anafanya hicho. Naboti akajikuta ametengenezewa kitu ambacho hakuwa na kifahamu kitatoka wapi. Amen.
Amen.
Yawezekana huyu Yezebeli ni wewe, inawezekana. Yawezekana huyu Yezebeli ni kazi ambayo unaifanya. Yawezekana huyu Yezebeli ni mtu ambaye mnakaa naye karibu. Yawezekana huyu Yezebeli sijui ni kila kitu ambacho unakuwa nacho, ni yawezekana ambacho kitakushawishi uweze kutoa huu urithi wako ili kwamba uwawe na uangamie milele. Yawezekana. Waezebeli wako wengi, tunawaona ni wengi ambao wako feke, ambao wapendi kwamba urithi wako uweze kuenjoy, kufurahia, hawapendi. Na mfalme, petit problem, mimi ndadili nafanya kitu kitakuwa sawa tu. Wanahakikisha wanaingiza na maneno fulani ndani ya wengine ili kwamba hawa watu waonekane kwamba ni wabaya kushinda hao watu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Yezebeli alitengeneza watu ili kwamba waweze kushuhudia kwamba Naboti ametukana Mungu na Musa, ametukana hata mfalme. Walifanya hivyo. Huyu adui anaandaa vitu vibaya kwa ajili ya haya. Sasa sisi Wakristo tufanye nini sasa? Kama sisi tufanye nini? Tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza verse ya 4. Sikia, sisi Wakristo yani tuna ulinzi usioharibika. Sasa tufanye nini kama ya maneno nafika? Soma pale, mtumishi wa Mungu
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4.
wa 4.
Tupate na urithi usioharibika,
Simama kwanza. Anasema sisi Wakristo tupate ulinzi usioharibika. Amen.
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 Maana kuna ulinzi ambao unaharibika na kuna ulinzi ambao hauharibiki. Shuka chini.
usio na uchafu,
Anasema ulinzi huo ambao sisi Wakristo tunatakiwa tuwe nao ni ulinzi usio na uchafu. Tunaelewana vizuri? Ulinzi usioharibika na ulinzi usio na uchafu. Shuka chini.
usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Aha, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Ulinzi ambao ni wa Wakristo, ulinzi ambao ni wa waaminifu, ni ulinzi ambao umetunzwa huko mbinguni. Ulinzi usionyauka, ulinzi wa milele na milele ambao Mungu ameandalia Wakristo wale ambao watashinda mambo ya dunia hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa Naboti alipewa ulinzi, ulikuwa ni ulinzi tu wa kifamilia kwamba mtoto wangu nitakapokufa vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, vitakusaidia. Sasa sisi Wakristo ambao tunaenda mbinguni, Yesu ametuandalia urithi usionyauka. Kila siku kagade kiko green, hakuna vya kukosa mai, matunda kila wakati tuna enjoy. Amen.
Amen.
Ulinzi ambao ni wa milele na milele. Je, unataka ulinzi huo? Haleluya. Sema mbinguni tumeandaliwa vitu vizuri. Usidanganywe na mtu yeyote Kimbia plani za Yezebeli ili kwamba uweze kufikia huu ulinzi wako. Kimbia, usikubali kushawishiwa na vitu vibaya. Na neno lingine, chunga wokovu wako, chunga imani yako ili kwamba ufikie huu ulinzi usionyauka, ulinzi usioharibika. Yezebeli asije akauharibishe ungali hapa duniani. Chunga sana. Chunga imani yako isitikisike au isiyumbe, maana bado ulinzi wetu ni mbinguni. Bwana tubariki. Amen.
Amen.